Hapa tupo na mzee Steven Mguto, mwenyekiti wa klabu ya Coast White Mangush, lakini pia ni kiongozi wa bodi ya ligi, na leo tumeshuhudia miongoni mwa vijana wake ama miongoni mwa timu ambazo anazilea kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba anapoteza mchezo wa robo finali hatua ya kwanza klabu bingwa barani Afrika dhidi ya National Rally. Nini ambacho kimeisibu leo Simba?
Kusema kweli, bahati haikuwa yao. Tukizungumza mpira, wamecheza mpira mzuri, wametengeneza nafasi, lakini kuzitumia zile nafasi ndio haikuwezekana. Sio siku zote ni Jumamosi, kwa hiyo siku zinabadilika. Kwa hiyo siku ya leo bahati ilikuwa ya wa Egypt, lakini sina shaka na timu ya Simba na uhakika wanaweza wakapata matokeo.
Unaamini Simba anaweza kaenda Cairo akapindua meza kibabe?
Ninaamini kabisa wanaweza wakiwa na umakini tu mbele. Wakipoteza umakini kama walivyopoteza hapa basi, lakini mimi siwaoni wa Egypt kuweza kuifunga Simba kirahisi, haiwezekani. Wamedefend Simba vizuri, goli lilikuwa la bahati mbaya, na mbele wametengeneza nafasi, na Kibu alikuwa katika ubora wake leo, lakini bahati haikuwa yao.
Kesho Yanga yuko hapa na Mamelodi. Klabu yako nyingine ambayo uko nayo kwenye bodi pale, nini ambacho unaweza kuzungumza?
Unajua Yanga na Simba, Yanga wanacheza mpira tofauti na Simba. Yanga wanacheza mpira wa spidi na wana umakini zaidi. Kwa hiyo kama watacheza mpira wao wanaocheza siku zote na wakawa tight huku nyuma, wanaweza kupata matokeo. Na wategemea, nilikuwa nategemea timu zote hizi zipate matokeo, lakini Mwenyezi Mungu anapanga yake.
Mashabiki wa Simba na wanachama wamevunjika moyo, wengi wao hawana raha. Unaweza kuwaambia maneno gani wewe kama mlezi na wewe kama mwanamichezo?
Mimi naona mpira haujakwisha. Haujakwisha mpaka iwe umekwisha. Na uhakika kwamba wanaweza wakaenda wakabadilisha matokeo kule. Hiyo nategemea. Kwa sababu wa Egypt hawa ni timu nzuri kweli, lakini sio Egypt ile ya zamani ambayo ina makali ya sasa. Wewe mwenyewe umeona walivyocheza leo. Nafasi ni ndogo sana walizopata. Na goli la bahati lile la kuchanganyana, basi wao wamepata. Sisi magoli ya wazi ambao mengine ya kutep tu golini tumeweza kushindwa. Kwa hiyo bahati ndiyo inayo count katika mambo haya.
Kuwa na timu mbili robo finali ina maana gani kwa maslahi na maendeleo ya mpira wa Tanzania?
No, kuwa na timu mbili imeonyesha ubora wa ligi yetu. Kwamba timu zetu mbili hizi ziko katika 8 bora ya Afrika. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu sisi cha kujivunia. Na uhakika kabisa tutaweza kusonga mbele. Mimi sina wasiwasi ya hilo.
Unaamini tutasonga mbele zote mbili au moja?
Iwe moja iwe mbili, lakini Tanzania itasonga mbele.
Unaiona timu moja wapo zote mbili nusu finali? Ipo nusu finali itakuwepo Benjamin Mkapa?
Hakuna lisilowezekana mbele Mungu. Ukimuomba Mungu sawa sawa, hakuna lisilowezekana.
Kwa viongozi wa Simba unawaambia nini wakati huu ambao mchezo leo hujakuwa kwao?
Wa viongozi na wapenzi wa Simba nawaambia wasikate tamaa. Mpira haujakwisha. Kufungwa goli moja ni matokeo ya kawaida hayo, lakini unaweza ukaenda kule, nia yako ikiwa kweli ya kushinda unaweza ukarudisha. Ikiwa watacheza mpira waliocheza, wakienda kule wanaweza wakageuza matokeo.
Na msimu ujao tunapata nafasi ya kupeleka vilabu vinne kutokana na pointi tulizozikusanya. Rai yako kwa vilabu vingine ambavyo vinaweza vikapata nafasi kutuwakilisha msimu ujao, ni mambo gani wayazingatie hasa kwenye kuwekeza kwenye clubs?
Mashindano haya ugumu wake ni pesa. Kama huna pesa huwezi ukashindana haya. Utakwenda katikati utafeli. Lakini Coastal Union iko pale namba 4. Na itakwenda.
Ningeshangaa usiseme hili.
Na itakwenda tu. Na pesa tunazo.
Coastal mko vizuri.
Tuko vizuri
Mtakwenda na mashindano yatakwenda pale Mkwakwani CCM ya kimataifa.
kabisa pale Mkwakwani mpaka tutengeneze kiwanja, ama sivyo kafu hatakipitisha.
Kwa mtakuja mjini Dar es Salaam.
Mambo kadhaa ya kufanywa, kuwe na viti nini ndio, lakini vingine hatuwezi.
Na kutazama ushindani wa ligi yetu na utazama kwa nafasi gani kuzisaidia Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa?
Ushindani ni mkubwa, lakini bado nasema haujakuwa ushindani vile, kwa sababu ukiangalia mtu wa kwanza na huyo mtu wa nne ambaye ni Coast wamepishana points nyingi sana. Huo huwezi ukasema ni ushindani. Labda ushindani kwa timu hizi za chini sasa ndio wenye ushindani, lakini siku zote una aim upande juu.
Na mtu wa juu amekuacha hivyo. Kwa hiyo unacheza umalize, lakini ukiwa akili yako ni kusema next year, season siutaki huyu mtu anipite hivi, na inawezekana kwa sababu uwezo ni mkubwa wa hizi timu zetu nyingine. Usingetegemea yeye Prison aende amfunge Simba. Usingetegemea nani huyu Azam kumfunga Yanga. Kwa hiyo watu wanafungika, na wakienda hivi na determination ya namna hii, nadhani ligi yetu bado itazidi kuwa imara na itapendwa na watu wengi.
Hamasa imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kuelekea michezo ya kimataifa. Hii ina afya gani?
Hii inaonyesha kwamba hiki kikombe tunakitaka. Tungekuwa hatukitaki tusingefanya hamasa hii tunayoifanya. Niwashukuru wapenzi wa Yanga na Simba wote wamekuwa kitu kimoja, ingawaje saa nyingine unauangalia kama vile urafiki wa Kichina, lakini wameonyesha umoja. Basi nadhani ikiendelea hivi itakuwa ni afya nzuri kwa ligi yetu.
Umeona Chama leo?
Chama nimemwona na ni mtu muhimu sana katika timu ya Simba, na wakiweza kupata Chama mwingine kama vile wa kukonvert yale ambayo anayafanya, kwa kweli Simba wangekuwa huko mbele, lakini Chama ni mtu ana akili sana kule mbele, apatikane mtu mwingine. Na leo Kibu alikuwa katika ubora mkubwa sana kutoka kiwanjani bila ya kufunga goli, kwa kweli ni bahati yake mbaya sana.
Mzee wangu, acha nikuache ukapumzike, usinene ukamara.
Asante sana, asante.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.